Miaka 3 amepoteza muda kwa sababu alikosa hekima. Aliposikia kwamba lazima ufike chuo kikuu, yeye akaona kuchaguliwa kozi yote unaenda tu. Sasa na binti ambaye au mwanaume ambaye majira ya kuoa yalipofika akaamua kuoa mwanamke yote anayekuja, amekosa hekima. Kwa hekima ni uwezo wa kupata mafunuo ya kufanya maamuzi sahihi katika maisha. Ndio maana hekima. Na tunaposema kumjua Bwana ndicho chanzo cha hekima, ni kwamba hakuna hekima duniani bila kuwa na Mungu. Sasa nataka unielewe vizuri. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alikuwa akitembea juu ya vilindi vya maji. Roho wa Mungu anapoingia kwenye maisha ya mwanadamu ndio analeta mabadiliko. Ndio maana wenzetu wa China, wa Asia, kuna watu wanasema kwamba mbona hawajaokoka na bado wanaenda kufanya mafanikio makubwa. Ni kwamba kama Roho wa Mungu hafanyi kazi, hakuna kinachoweza kutokea kwenye maisha ya binadamu. Kwa Roho wa Mungu anapotembea kwenye maisha ya binadamu, anaachilia vipawa. Ndio maana kuna mtu ana kipawa kizuri cha kuhubiri lakini mzinzi. Kwa vina uhusiano, inawezekana bado kipawa kile kikaendelea kuwa ndani yake, ila atapigwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana mtu anaweza kuwa na kipawa kizuri cha kuponya magonjwa lakini bado akawa na tabia mbaya ya utapeli. Mungu aondoe kipawa. Juzi nilikuwa na mtu mmoja, na ni kweli Mungu amempa neema hiyo. Akienda kugusa wagonjwa hivi, ni mlevi choka mbaya. Ni ndugu yetu mmoja, tulikuwa Morogoro wiki iliyopita. Na akawa tushuhudia na tukasema jioni tukamsikilize. Kwa akienda kugusa mtu namna hii mwenye mapepo analipuka. Kwa hiyo tukawa na mashaka mengi kwamba huyu jamaa sasa imekuwaje tena, Mungu ameachia kitu gani ndani mwake? Vipawa vya Mungu havina majuto. Lakini vinapokuwa ndani ya mtu na akaanza kuwa mlevi, vinamharibu. Ndio Samson iliyotokea. Mmesikia habari za Samson. Daudi ilipotokea alikuwa na vipawa vya uongozi vingi tu, lakini akaingia kwenye uzinzi. Kwa ni vipawa ambavyo Mungu ameachilia kwenye maisha ya wanadamu. Inawezekana wanadamu wakaishi maisha ya dhambi, lakini katika vipawa hivyo Mungu anaviachia kwa watu mbalimbali. Na mtu yoyote katikati yetu anaweza kuomba kipawa fulani. Kile kipawa kinakupa hekima ya kuweza kufanya jambo fulani kwa ufanisi zaidi. Sasa hebu tuangalie maandiko kidogo ili unielewe. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka ile sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kutoka 31, naomba unisikize kwa makini kama unaweza kusikia kwa makini katika jina la Yesu. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sikiliza. Anasema Bwana akanena na Musa. Bwana akanena na nani? Na Musa akamwambia. Akafanya nini? Angalia, nimemwita jina lake Bazaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Nimemjaza nini? Nimemjaza nini? Kwa hiyo ina maana huyu Uri, huyu mwana wa Huri, kabila ya Yuda, huyu Bazaleli ni mtu wa ovyo tu kama wewe ulivyo. Hana chochote kwa sababu hakuna roho yote nzuri ndani yake. Anasema nimemjaza roho ya Mungu katika hekima, kwamba kumbe maisha ya mwanadamu ni kama box linahitaji kujazwa kitu fulani ili liweze kuwa na nguvu. Ni kama gari ambayo lina bodi, haina engine. Engine ndio roho wa Mungu anapoingia ndani mwako anakushushia vipawa kwa ajili ya kufanya tofauti. Anasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa. Vitu vitatu: katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kumbe kuna roho ya hekima, kuna roho ya maarifa, kuna roho ya ujuzi, kuna roho ya kujua kazi za kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu. Kumbe ufundi nayo ni kipawa cha Mungu, na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu vya kutiwa mahali, ili kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Unaweza kuwa ni fundi lakini una roho ya ufundi, utahangaika sana.
Unaweza kuwa umesoma mpaka chuo kikuu ukapata mpaka degree ya civil engineering, lakini ukipewa kazi ya kujenga hapo kituko kinatoka cha ajabu. Wakati mtu ambaye amemaliza darasa hata la saba hata la nne tu anaweza kujenga kitu kikasimama. Huyu mwingine ana roho ya maarifa, ana roho ya ustadi, ana roho ya ufahamu wa kitu fulani. Kuna roho inaingia ndani mwako inakupa nguvu. Mimi ukiniita sehemu, kwa neema ya Mungu ninaweza kukaa dakika 5 tu, kuna roho inashuka, ninaweza kutoa majibu ambayo mwenyewe sijui inatoka wapi. Ni roho. Ile nguvu ikishuka, unashangaa unakuwa mtu mwingine. Sio wewe, ni mtu wa kawaida, lakini ile roho ikiachiliwa ndani mwako inafanya mambo makubwa. Kama Samson alipokuwa amekaa na Delila kifuani kwa Delila kama mjinga mjinga, walipokuwa wanakuja Wafilipi, ile roho ikamwingia pop, anaanza kuua watu, anakamata vitu, anabeba, akabeba mpaka lango la mji, akaipandisha mlimani. Hata alipokuwa amekamatwa ametobolewa macho, akatanua tu mikono na mimi, jengo kubwa likapomoka lote na watu zaidi ya 3000 wakafa. Ina maana kuna nguvu fulani ambayo sio ya kwako inahitajika kwa ajili ya kuweza kutimiza kusudi. Sasa hiyo roho inakupa nini? Cha kwanza inakupa hekima. Nimekwambia kwamba unaenda chuo kikuu, alafu unasoma kozi ambayo mwenyewe uko unasoma hiyo kozi. Unamaliza kozi ndio, lakini hujui inakupeleka wapi. Ina maana umekosa hekima. Unatakiwa kuoa mke au kuolewa. Unasema sasa nimefika tu, miaka imefika 40, nafikiri nikiendelea kusubiri nitapata shida. Ngoja niolewe na yoyote anayekuja. Hekima imekosekana. Muda sio mrefu unaisha. Unatakiwa kufanya maisha yako yaweze kwenda. Unahitaji hekima ya kujua ufanye kitu gani. Inawezekana ukaanza kuuza karanga tu. Karanga zikawa unapika karanga ambazo mkono wako ukipika karanga zinakuwa special. Ujue hata mapishi yanatofautiana. Kuna mwanamke au mwanaume akipika chakula mnasema wote Mwingine huyo huyo chakula hicho hicho akipika kinakuwa kizuri. Kwa nini? Ni neema ambayo inakuwa ni hekima ya kimungu ndani mwake. Kwa chochote unachokifanya asubuhi ya leo, omba Mungu akupe roho kwanza ya hekima ili ujue kama je ni cha kwako. Kwa sababu moja nikwambie, kuna mtu mmoja alisikia wenzake anafungua biashara ya M-Pesa akaenda kufungua. Akasikia wenzake anafungua biashara ya duka akaenda kufungua. Akasikia wenzake anachukua magari kutoka Ulaya akaenda kufungua. Akasikia watu wanapita sijui wanalima mashamba akaenda kulima. Kila kitu anataka kufanya duniani. Hakuna kitu kama hicho katika maisha ya mwanadamu. Ni lazima upate hekima ya kujua nini unatakiwa ufanye kutimiliza kusudi lako katika maisha yako. Mimi ukiniambia leo habari za kulima, siwezi kulima. Haipo katika akili yangu. Haipo katika utaratibu wangu. Lakini kuna mambo ambayo nimeshataka na hiki huku ndio nataka kufanyia kazi. Na ndiko Mungu anakunipa hekima na neema na maarifa. Kwa cha kwanza kupata hekima ya kujua kufanya. Sasa sikiliza kwa makini. Hekima sio ujuzi. Unaweza kuwa na hekima, lakini ukishapata hekima kwamba mimi natakiwa niwe fundi wa kujenga nyumba. Kwa hiyo inabidi utafute kitu kinakiita nini? Maarifa na nini? Na ujuzi. Maarifa unayapata darasani, ujuzi unayapata kwa kuangalia watu wengine wanafanya nini kile kitu. Unaweza kuwa umejua katika hekima wewe ni mwimbaji. Ukishajua hekima amekuonyesha na umethibitisha kwamba Mungu amesema wewe ni mwimbaji, unatakiwa uanze kutafuta maarifa kuhusu kuimba, maarifa kuhusu nyimbo, alafu uende kwa watu ambao wametangulia katika mambo ya nyimbo upate nini? Ujuzi. Kwa kuna mambo matatu yanatakiwa katika maisha ya mwanadamu aweze kufanikiwa. Maarifa. Abraham akiwa na miaka 75, mzee choka mbaya, anakaa kwa baba yake. Mungu akampa hekima, ondoka, toka katika Uri wa Kaldayo, ondoka, nenda mahali ambapo nitakuonyesha mimi. Bam bam bam, hekima. Haya, ametoka, amefika kule kwenye huo mji. Sasa Abraham baada ya kutoka alihitaji apate maarifa na ujuzi. Akasema nitakufanya mtu mkubwa. Kwa Mungu amekupa hekima, hekima kujua kwamba la, kumbe nikitoka huku kijijini nikienda mjini nitafanya kuwa mtu mkubwa. Sasa nikienda mjini nifanye, nahitaji maarifa na ujuzi. Abraham akaanza kufuga wanyama. Alipoanza kufuga wanyama kukawa na njaa. Watu wa kwanza katika maandiko matakatifu kuanza kuchimba visima walikuwa kina Abraham. Abraham akaanza kuchimba visima. Akachimba visima 13 kulingana na maandiko. Kwa wakati watu wana njaa huko sehemu mbalimbali, ng'ombe wake alikuwa wanene. Akaanza kuuza ng'ombe. Haikupita muda, kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili anasema Abraham akawa tajiri kwa fedha na dhahabu. Chochote ambacho umepata hekima, ukapata maarifa na ujuzi, lazima uwe tajiri. Kwa ukiona unabangaiza kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu katika jambo moja, jua hujajua maarifa na ujuzi. Au huna hekima, unafanya kitu ambacho hujaitwa kwa ajili ya hicho.
Ili kuweza kukua toka pale ulipo, unahitaji upate roho ya Mungu ikupe hekima na baadaye ikuongoze katika ujuzi na maarifa. Musa alikuwa amezaliwa katika nyumba ya Farao na akatoka kwenye nyumba ya Farao, akajisikia baada ya kuwa amepata elimu ya kutosha na knowledge kubwa katika nyumba ya Farao, akawasaidia wana wa Israeli. Musa akatumia nguvu zake kutaka kuwatatua matatizo wana wa Israeli. Wakataka kumuua kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameua Misri. Akakimbilia Midian. Mungu akamuingiza katika shule ya maarifa miaka 40 anachunga ng'ombe wa mkwe wake. Na kule ndo akapata ujuzi wa namna ya kumanage watu, namna ya kuishi na watu, namna ya kuongoza mifugo, namna ya kuwa mchungaji mzuri. Baada ya miaka 40 safari ikawa nyepesi, kwa sababu roho wa Mungu alimuingia ndani ya Musa akamsaidia. Ngoja nikwambie, bora uishi miaka 2 ambayo ina ujuzi na maarifa kuliko ukaishi miaka 50 useless, una maana. Kwa asubuhi ya leo tutaenda kusimama na kusema, Baba, naomba hekima. Kama unakuwa umebangaiza kwamba umekaa miaka 2 uelewe mwelekeo wa maisha yako, mambo mawili yanakosekana. Either ujue wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini, umekosa hekima, au una maarifa na ujuzi. Biblia inasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa kila wenye mwili. Unajua tuna bahati sana. Wana wa Israeli na Agano la Kale lote walikuwa hawajapata nguvu ya roho kama tulionao sasa hivi. Anasema nitamwaga roho yangu kwa kila kwenye mwili, kwa kila mwenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa roho wa Mungu katika kipindi cha siku ya mwisho ameachiliwa, ukiomba tu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja kuhusu hadithi ya mwana mpotevu. Wangapi wanajua hadithi ya mwana mpotevu? Kulikuwa na watoto wawili katika nyumba ya baba. Mmoja akamwambia baba yake, mimi nafikiri nipe nusu ya mali yangu, naenda zangu na sepa, nikatafute maisha huko. Mwingine akabaki kwa baba yake. Yule kijana akaenda mbali, akatumia pesa yake kwa wanawake na kadhalika, baadaye akapoteza mali zote, akaanza kula na nguruwe. Siku moja mwalimu wake akasema, ngoja nirudi nyumbani kwa baba yangu, najua atanipokea, bora nikae hata kwenye kukaa na watumishi wake. Alipofika kwa babake, babake akampokea kwa furaha kubwa, akamwandalia na sherehe. Kaka yake aliporudi, anakuja anakuta kuna sherehe. Akasema nini? Akasema yule mdogo wako amerudi. Akasema mbona mimi nimekaa kwa babangu hajanisaidia? Yesu alikuwa na maana. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa umebarikiwa mara ya pili, lakini hujamuomba Mungu kwa roho ya hekima na maarifa. Kwa hiyo unahangaika, unabangaiza ndani ya nyumba ya baba, lakini Mungu ukimwomba anakupa. Kwa rudi kwa baba leo, mwambie Baba, nahitaji roho ya hekima na maarifa ili niweze kufanikiwa. Inawezekana wewe ni mpika mandazi mzuri. Inawezekana ni mpika vitumbua, wewe vitumbua, wewe ni vitumbua tu, usianze kupika mayai wala nini. Wewe ni vitumbua, shika kitumbua tu. Dodoma nzima atasema mama anayepika vitumbua vizuri ni yule kule. Wewe ni mandazi tu, mandazi kwenda mbele. Dada anayepika vitumbua mandazi mazuri ni. Kwa jaribu kupata hekima ya kujua nini cha kufanya kwenye maisha yako, alafu kifanyie, tafuta maarifa na ujuzi, alafu kifanye kwa nguvu zako zote. Kama baada ya miaka 3 ukawa tajiri usiyekuwa wa kawaida. Mungu hajamuumba mwanadamu wa klasi ya chini. Ndio maana mbinguni, nilikwambia hata wiki iliyopita, hakuna maskini. Mungu sio maskini na hakuna maskini mbinguni. Kuna mji wa dhahabu kule. Kwa Mungu sio mjinga. Na alimuumba mwanadamu kwa utukufu. Ndio maana hata Adam alipomuumba, original plan of God, mpango wa Mungu wa kwanza kwa mwanadamu ni mtu wa utukufu sana. Kwa kinachofanya kisio utukufu maisha yako, kuna kitu kimeibiwa. Amua leo kubadilisha mfumo wa kufikiri kwako na Mungu atakupa neema. Tusimame. Nisikize kwa makini. Tena kuomba maombi haya matano. Tena kuomba. Kama umewahi kuomba, omba kwa makini haya. Na pia uwe mtu wa kutendea kazi neno. Kuna mtu anakuja tena wiki ijayo atakuja kujifunza haya. Chukua hatua na Mungu atakusaidia. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu kama naweza kupata. Alafu tuingie katika maombi. Ukisoma kitabu cha Mathayo, hebu tuangalie 21 tukiwa tumesimama wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuimba wimbo wa kuabudu. Mathayo 21.
Luka, samani, sio Mathayo, Luka 21 ule mstari wa 14. Tasoma katika jina la Yesu. Luka 21 mstari wa 14 anasema, sikiliza kwa makini. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu. Sikiliza kwa makini, mstari wa 15. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu ataweza kushindana nayo wala kuipinga. Shika kichwa chako. Koriandorobose. Naomba wimbo kuabudu tafadhali. Hem, tulie mbele za Bwana ukiwa umeshika kichwa chako.
Haleluya. Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Korinda raboseme. Korinda rabosheme kereba. Mekarobolemasio tondorobosa. Ekioromosa makaredebosa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru mchana wa leo.
ninakuja.
Nimesoma neno lako Baba, umesema ukampa Uri roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ujuzi katika mambo mbalimbali. Nimeshika kichwa changu mchana wa leo Baba, kwa jina la Yesu. Kichwa ndio kiongozi cha mwili wangu. Ninaomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani ya kichwa changu Bwana. Roho ya hekima karibu ndani mwangu, badilisha mfumo wangu wa kufikiri katika jina la Yesu. Roho ya hekima ingia ndani mwangu, badilisha mfumo wangu wa kufikiri katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya hekima ishuke juu yangu sasa, nami nikaweze kujua nini nikifanye katika maisha yangu ambacho kitanipa faida kubwa na matokeo ya utukufu, kutimiliza kusudi lako kwa jina la Yesu. Ewe ujinga, ewe uzembe, ewe upumbavu, ewe umaskini katika kichwa changu, ng'oka, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ujuzi, shuka katika maisha yangu sasa. Baba, ninaomba kama kuna chochote inabidi nikiache ili nifanikiwe, nisaidie nikiache. Kama kuna kitu natakiwa nikifanye ili nifanikiwe, nisaidie nikifanye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kama kuna tabia yoyote ndani yangu ambayo inazuia nisiweze kufanikiwa, ninaomba ipate kufa, naomba ipate kufa katika jina la Yesu. Naomba msaada wako Bwana, naomba msaada wako Bwana katika jina la Yesu, amen. Tikisa kichwa chako mara tano, sema Baba, kwa jina la Yesu. Tikisa kushoto kulia. Baba, kwa jina la Yesu, chochote katika kichwa changu ambacho kimepandwa na adui, ng'oka, achia kichwa changu, ng'oka, ng'oka, achia kichwa changu. Pando lolote la giza katika fahamu zangu, katika akili yangu, ng'oka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nisikilize ile sura ya 21 Luka, ule mstari wa 15 anasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima. Shika tena kichwa chako, sema Baba, asubuhi ya leo nimetambua kwamba nilikuwa nategemea akili zangu mwenyewe, nilikuwa nategemea hekima yangu mwenyewe. Ninaomba asubuhi ya leo Bwana, ee Mungu wangu, unipe neema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia kwenye mdomo wangu nikanene mema, nikanene hekima kwenye akili yangu Baba, nipe hekima Baba, katika jina la Yesu. Naomba unipe kinywa, naomba unipe hekima kwa kinyume cha watesi wangu katika jina la Yesu, wale wanaoshindana nami Baba, wasio na nafasi wa kuweza kunishinda. Tazama neno lako nasema, Abednego, Shadrach na Meshaki ukawapa akili, ukawapa hekima pamoja na Daniel mtumishi wako kuliko wale waliokuwa nao gerezani.
Wale waliokuwa nao kwenye nyumba ya mfalme. Ninaomba roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ujuzi, shuka kwenye maisha yangu, shuka kwenye maisha yangu, shuka kwenye kizazi changu, shuka kwenye maisha yangu, shuka kwenye kizazi changu katika jina la Yesu. Baba nisaidie, sitaki kubangaiza tena, nahitaji kupona, nahitaji kuleta matokeo makubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya hekima, asante kwa nguvu, asante kunena nami. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mshale wa kuchanganyikiwa ambao umetumwa kwenye maarifa yangu, umetumwa kwenye ujuzi wangu, umetumwa kwenye akili yangu, mshale, sikia sauti ya Bwana. Haya, ng'oka, ng'oka, roho ya kuchanganyikiwa, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia akili zangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila vita katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu ambayo imetumwa kwangu, enyi vita, piganeni nyinyi kwa nyinyi, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imetumwa kwenye maisha yangu kuniletea matatizo, kuniletea changamoto ili nife, ewe nguvu, nimekujua. Haya, toka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mshale wote wa jangwa ambao umetumwa kwenye maisha yangu, ewe roho ya jangwa, mimi sio sehemu yako, ninakuamuru kwa jina la Yesu, pokea moto wa Mungu. Haya, kufa. Ninakataa umaskini, ninakataa mateso, ninakataa magonjwa. Ng'oka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana unasikia dua yangu, nakushukuru maana unasikia kilio changu. Ingia sasa kwenye maombi na kuomba, ndugu yangu mpendwa. Hebu omba mwenyewe sasa. Naomba wimbo uendelee kuimbwa na tuweze kuomba. Muombe Mungu, ongea na Mungu wako, ongea naye, usiache kuongea. Mwambie Baba, nahitaji kitu fulani kwa ajili ya hekima ili nitoke hapa katika jina la Yesu. Ikorobo shemekerebo ekia romo sabakarendereba reka mariando robo shemekere maji maji kerindo robosa rika bariando robo shemekerebo ekiomorondo robo samakarebo ekoromo tendo robasiondo robo. Roho ya hekima achiliwa kwenye madhabahu asubuhi ya leo. Roho ya hekima achiliwa kwenye madhabahu asubuhi ya leo. Roho ya hekima achiliwa kwenye madhabahu asubuhi ya leo. Roho ya hekima achiliwa kwenye madhabahu asubuhi ya leo. Roho ya hekima achiliwa kwenye madhabahu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya hekima achiliwa kwa watu wa Mungu. Roho ya maarifa achiliwa juu ya watu hawa. Roho ya hekima achiliwa juu ya watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikorobo semekereba reke mariando robo shebekerema rika mariando robo se reka mariando robo shebekeremosa ikorobo jemekeremasio robo sebe reke makariando robo samakarerebo reka bakanto robo semekereba oh riando robo sebekeremosa erindo robo sha robo sabakarebo ekarobo samakarendo robosa ikorobo jemekerema rikabariando robo sebekerema reke makajemereso ikarobo jiamoka reke bakariando robo sebekereba reke makariando robo semeke koriando robo sebekeremosha ikorobo jemekeremasiondo robo katika jina la Yesu.
Tunasogea mbele za uso wako Baba,
Emtulia mbele za Bwana.
ni wewe upendavyo Baba,
Baba, naomba nyosha mikono yako miwili juu
nifinyange,
asubuhi ya leo. Achilia roho yako juu ya watu wako. Tazama, umenyosha mikono sio kwangu, umenyosha kwako Bwana, ishara ya kunyenyekea kwao, kuhitaji msaada kutoka kwako. Nasimama kama kuhani tu Bwana, naomba neema kutoka kwako Bwana. Achilia watu wako Bwana, Baba, achilia maisha yao Bwana, wape heri Mungu katika jina la Yesu.
Omba maisha yao yakawe ni heri Bwana. Achilie neema Bwana. Vunja laana juu ya maisha yao. Wape neema Baba kufanikiwa chini ya uso wa nchi kwa jina la Yesu. Naomba roho ya hekima ikashuke Bwana. Achia hekima Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Asiwepo maskini Bwana, asiwepo mhitaji Bwana. Wakumbuke watu wako Mungu wa mbingu na nchi. Maisha yao ya kiroho yakabadilike. Dhambi isitajwe katikati yetu kwa jina la Yesu, bali utakatifu ukawe ndio Bwana yetu Bwana. Saidie Bwana, saidia mikono hii Baba ikawe na utakatifu ndani yake. Vunja tabia za asili, vunja tabia za dhambi. Baba, achilia neema, achilia neema Bwana. Tusikie kutoka kiti chako cha enzi Bwana, kawajalie ushindi watoto wako, wakafanikiwe katika uso wa nchi, wakawe na heri juu ya maisha.
Jehova, tunakushukuru sana Baba kwa rehema zako. Tufanye vile Baba wewe upendavyo Baba, nifinyange.
Hebu mtafakari Bwana, mwambie asante Mungu, asante. Yes, naona malaika wa Bwana anatembea katikati yetu, naachilia neema kwa watu. Hebu usimwache akupite. Naomba wimbo usinipite Mwokozi hapa. Naomba wimbo usinipite Mwokozi. Naomba wimbo usinipite Mwokozi. Hebu tuimbe kwa kumaanisha. Naomba wimbo usinipite Mwokozi. Tenzi namba 15 ngumu. Naomba wimbo usinipite Mwokozi. Hebu usimwache Yesu asikupite. Mwambie Bwana usinipite. Bwana usinipite. Bwana usinipite. Naomba wimbo usinipite Mwokozi. Hebu tuimbe wote wimbo huo. Shusha mikono yako chini. Unapozuru wengine usinipite Bwana Yesu. Oh, Yesu wangu, hebu ongea na Yesu wako, usimwangalie jirani yako, weka na Yesu wako, mwambie usinipite Bwana. Nahitaji kubadilika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nahitaji kupona asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Uzuru wengine usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe Bwana Yesu. Oh Yesu wangu we, Bwana wangu, ah, Baba yangu we, nakupenda. Unapozuru wengine nakuomba, oh Mwokozi wangu nisaidie. Kerindorobos. Kerobodianderobos. Mekereboshe. Sina ya kutegemea, oh Bwana wangu, ni wewe peke yako Yesu wangu. Lord and Robos. Makarindoroboshe Mekiromosaba Kalindrabos.
Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana, mwambie asante, mwambie asante katika jina la Yesu. Kama kuna mtu katikati yetu ni mgonjwa, naomba apite mbele katika jina la Yesu. Ukisikia una udhaifu wote, naomba upite mbele tuweze kuomba pamoja. Kama una udhaifu wote, nilishakwambia huduma hii tunaamini katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Naomba ukumbuke, nikwambia ushike sana huo. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako. Kwa swala la afya njema sio negotiation, ni haki yako ya msingi kwa Mungu. Ni marufuku kuwa mgonjwa ndani ya huduma hii, na ninasema kwa sauti kubwa na na uhakika na Mungu namtumikia. Kwa kama una hali yoyote udhaifu, pita mbele, tutaenda kuomba na Mungu atakuweka huru kabisa kwa jina la Yesu. Naomba usimame kwenye mstari hapo. Sogea, sogea, pita hapo, pita kwenye kapeti hapo. Katika jina la Yesu. Ninaenda kuomba kwa ajili ya maji. Atuombee maji kama ndio uponyaji. Tunaombea maji kama ni medium kwa ajili ya uponyaji wa Mungu. Naomba wimbo wa damu ya Yesu na niambie majina nyuma ya pazia. Kwa hiyo nataka uamini kwamba Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo ndani ya maji haya kuna Roho ya Mungu. Tutakapoomba tunaachilia nguvu ya Roho wa Mungu. Kazi ya Roho wa Mungu ni uponyaji. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Ni marufuku kuwa mgonjwa ukiwa Mkristo. Na kama kuna ugonjwa unakuja, basi umekosea njia. Shetani ni mjinga, anakuja kuchokoza ili akuone utafanya nini. Anapokuona kwamba unajua, anakimbia. Ni kama mtu ambaye ana mtoto ajui haki zake. Kwa ugonjwa sio sehemu yako. Ugonjwa ni wa shetani. Mwache aondoke na ugonjwa wake mchana leo. Kwa tunakuomba maji haya katika jina la Yesu, na baadaye nitawapatia, tutaomba pamoja. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya maji haya. Ninachukua chupa moja moja maji haya, ninayakabidhi mikononi mwako. Ninainua na kutamka maji haya yamekuwa wakfu sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji ndani ya maji haya Bwana. Wanapoenda kushiriki watu wako kwenye maji haya Baba, ninaomba roho ya uponyaji ingie ndani mwao. Ninaomba roho ya uzima ingie ndani mwao. Naomba roho ya maarifa ingie ndani mwao. Naomba roho ya hekima ingie ndani mwao. Baba, kwa jina la Yesu, ninatamka kila tone la maji haya badilika kuwa moto kusaga mashetani, kusaga maonevu ya shetani, kusaga kila aina ya magonjwa, maradhi katika jina la Yesu. Maji pokea moto, maji pokea moto wa uponyaji. Baba, watu wako wanapokunywa, ninaomba ugonjwa wote ukapate kuvutwa kama sumaku na kuondoka na ukatoweke. Neno lako nasema Mungu utaondoa magonjwa katikati yetu. Hivyo ninasoma katika kitabu cha Mwanzo cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 kwamba Baba wewe utaondoa magonjwa katikati yetu, utaponya maji yetu. Hivyo ninaponya maji haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ewe maji, badilika kuwa antibiotic, badilika kuwa dawa tiba, badilika kuwa vitamin kwa ajili ya miili ya watu wa Mungu. Na muujiza ukatokea, wakapokea afya njema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ushike maji haya. Shika, simama hapo hapo nitakuelekeza. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya maji haya. Baba, ninaomba napoenda kunywa maji haya, ile nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu ikapate kusafisha kila pandikizo la magonjwa, kila aina ya maradhi, matatizo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nilipokuja na ugonjwa ndani ya chumba hiki, naomba napotoka katika mlango ule, kwa sababu ya maji ya Bwana, ugonjwa ukatoweke, roho ya muujiza ikaingia ndani mwangu katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa na nguvu zake zote kwa jina la Yesu.
Baba, kama ugonjwa huu ni kwa sababu ya dhambi yoyote ambayo nimetenda, ninaitubu mchana wa leo, naomba unisamehe dhambi ambayo naijua na dhambi ambayo sijui. Bwana, naomba rehema, nisamehe, nisafishe katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu yoyote ambaye amenikwaza na moyo wangu umejaa makwazo kwa ajili yake, ninamwachilia, ninamsamehe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru na ninakunywa maji haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba unywe maji hayo, na utakapomaliza utaenda kuketi ukiwa mzima kabisa. Na ninashauri kwamba utaenda kuongeza hata maji pale nje, bado na uponyaji, nguvu itatembea katika chupa hiyo. Maliza hayo maji, naomba usiondoke katika madhabahu bila kumaliza maji hayo. Hayo maji ni lazima umalize kabla hujaondoka kwenye madhabahu. Kere ndorobosene nekero ndorobosa ikarabo jindrabo senekereba baroko moriendo robo senekereba nekarabo shinderabo sendereba rekabarienderabo shindereba sinderobosha keriendo robo sendereba makalito robo shandarabo sendereba koriendo robo sebekerema shindorobosa okarienderabo shindereba sindorobo katika jina la Yesu. Naomba tafadhali umalize hayo maji katika jina la Yesu, na Mungu atakupa neema ya kuweza kuwa huru kabisa. Nikarabo shinderema moriendo robo sebe okariendo robosa nekereba shindorobosa nekereba jindorobosa katika jina la Yesu. Makarende robosa makarende reba mokarende reba sindorobosa. Mungu akubariki sana. Amini umepokea na huu ugonjwa utarudi tena. Naomba nikija upate ulete ushuhuda katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Naomba mkaketi tafadhali. Naomba sasa tunapomaliza ibada niweze kuleta matangazo kwenu. Tangazo la kwanza ni kwamba kutakuwa na ibada ya mwisho wa mwezi ya meza ya Bwana wiki ijayo. Kwa hiyo jiandae. Kama unaweza kuja hujanywa chochote itakuwa nzuri zaidi. Tutaenda kushiriki pamoja meza ya Bwana mahali hapa ya mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi tunakuwa na ibada maalum ya meza ya Bwana mahali hapa. Kwa naomba usikose, tutakuwa na Jumapili ya meza ya Bwana. Na somo litakuwa ni nguvu ya uponyaji. Kama una mgonjwa nyumbani, una matatizo yote mlete na Yesu Kristo atakutana naye. Jambo la pili, naomba niwapongeze wote ambao walibatizwa wiki iliyopita. Kulingana na maandiko kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18 19 anasema Bwana Yesu akasema, nguvu zote nimepewa mimi duniani na mbinguni. Enendeni sasa mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa kuna hatua tatu za Ukristo. Hatua ya kwanza ni kufanyika kuwa mwanafunzi, unaokoka, unakuwa mwanafunzi wa Yesu na kuja kanisani. Anasema mkiwabatiza. Kwa hatua ya pili ni kubatizwa na kuwaelekeza kuyashika yote niliyowafundisha ninyi. Kwa kubatizwa Roho Mtakatifu ni hatua ya tatu. Kwa Ukristo una hatua kubwa ngapi? Tatu. Ya kwanza nini? Kuokoka. Hatua ya pili nini? Kubatizwa. Tunakuwa na mafundisho ya ubatizo na baadaye watu wanaenda kubatizwa kupitia mlima huu. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya wiki mbili tena yule ambaye atakuwa bado anatamani kwenda kubatizwa, kwa sababu Yesu mwenyewe alibatizwa akiwa mtu mzima, akiwa na miaka 30 Yesu alibatizwa na alikuwa anatimiliza haki yote. Kwa hiyo hatuwezi kuzuia kwa sababu ni matukio. Ukristo na matukio makubwa mawili ambayo yanaonekana kwa nje. Matukio makubwa mangapi? Mawili ambayo ni kituko, lakini ndio maana kubwa ya Ukristo. Yaani maana yetu imejengwa na matukio makubwa mawili. Naomba usikilize kwa makini. Tukio la kwanza ni meza ya Bwana. Yaani ukiangalia haina maana, ni kitu cha ajabu ajabu, kipo kipo, lakini ndio Ukristo wenyewe. La pili ni kubatizwa kwa maji. Ni kitu cha kawaida kawaida, hakina mambo ya nje, ni mambo ya nje, lakini yana maana kubwa kiroho. Ndio vitu viwili vinaushika Ukristo. Ukristo umejengwa na misingi mikubwa miwili inaonekana kwa nje. Ya kwanza ni meza ya Bwana. La pili ni nini? La pili ni nini? Ubatizo. Kwa ni vitu viwili vinavyojenga msingi wa Kristo. Msingi wa Kristo unajengwa katika misingi mikubwa miwili, Ukristo wote duniani. Kwa hiyo swala la ubatizo ni sio la kujadili. Na wale ambao wanapewa vyeti tunategemea kwamba watakuwa ni washirika wa kanisa na wanapata huduma zote katika kanisa kwa namna yoyote vile kwa ajili ya kusaidiwa katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujiungamanisha katika hilo. Na Mungu awabariki wote ambao wamebatizwa, tuendelee kuwaombea katika jina la Yesu. Tangazo la tatu. Ijumaa tutakuwa na mkesha usiku. Tutaanza mkesha saa 1 kamili, tutamaliza saa 9 usiku. Tafadhali panga kutokukosa. Na ni mkesha maalum kwa ajili ya kuweza kutengua madhabahu za giza. Tutakuwa tunatengua madhabahu za giza mahali hapa.
Kwa kama kuna madhabahu yoyote imebakizwa katika maisha yako inaenda kuondolewa. Tutakuwa na madhabahu kubwa nne tunaweza kuzidili nazo. La kwanza ni makao au mafaili ya kishetani kwa ajili ya maisha yako. La pili ni madhabahu za kifamilia. Na la tatu ni kuvunja nira za aina zote. Lakini kutakuwa na wakati wa kuabudu Mungu kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa tafadhali jitahidi wiki ijayo kuanzia saa 1 kamili mahali hapa. Kutakuwa na usafiri kwa wale wanatoka mjini pale Nyerere Square kuanzia saa 1 kamili, saa 12 kamili jioni. Kwa 12 kamili jioni gari itaondoka Nyerere Square na tunategemea saa 1 kamili mkesha unaanza mahali hapa. Kwa hiyo tafadhali panga ratiba zako, tutamaliza saa 10 asubuhi na gari itaondoka pia saa 12 asubuhi kurudisha watu pale Nyerere Square. Kwa hiyo naomba tafadhali pale kituo cha Puma jitahidi uweze kuwepo. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Naomba tusimame.
Ya Yesu,
Nyosha tena mikono yako miwili tuweze kuomba. Mekerebosa makariandromosha ikorobo dinamo siontarabase. Baba, watu wako wameacha vyote,
ya Yesu, inanena mema,
wamekuja kuabudu asubuhi ya leo. Hawajaja kumwabudu mwanadamu wala mahali hapa.
damu ya Yesu inanena mema,
Natamka mikono hii, pokea moto wa Roho Mtakatifu.
damu yenye nguvu
Pokea mafuta mabichi kila mkono katika jina la Yesu.
inanena mema,
Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu.
damu ya Yesu
Natamka maisha yako yamebarikiwa katika wiki hii ambayo inaanza.
inanena mema,
Mkono wa Bwana ukae mbele yako na uso wa Bwana ukapate kwenda kuongoza katika kila njia katika maisha yako. Roho ya hekima, roho ya maarifa na roho ya ujuzi ikaweze kuwa juu ya maisha yako. Ukapate heri wiki hii. Wale waliokufukuza wakapate kutafuta wiki hii. Pale walipokukataa wakapate kukuita katika wiki hii.
damu yenye
Wale waliokuwa na kucheka wakapate kuaibika katika wiki hii.
ina.
Mkono wa Bwana ukafungue mlango ulio mkuu mbele zako. Neema ya Yesu Kristo ikapate kwenda kutawala maisha yako. Hiyo mikono ambayo naitamka sasa, mikono inatamka imebarikiwa. Chochote utakachoshika kitakuwa kimeponywa. Lolote utakalofanya litafanikiwa. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wote tuseme mara saba amen. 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 Mwambie jirani yako na kuombea hekima kwa Mungu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mwambie na kuombea hekima kwa Mungu kwa jina la Yesu. Ukawe na roho ya ujuzi na maarifa katika jina la Yesu.